Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Nigeria yapiga marufuku ya wanamitindo wa kigeni na wasanii wa sauti kutumika kufanya matangazo ya aina yoyote nchini humo kwa lengo la kukuza vipaji vya nchi. Baadaye, mahakama ya upeo nchini Kenya kuhitimisha vikao vyake sawa na kuandikisha uamuzi utakaotolewa Jumatatu wiki ijayo. Kisha tunatupia jicho sekta ya ufumaji na jinsi inavyovunja kingo za soko la kimataifa. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Hujambo na karibu katika toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Agizo mpya kutoka Nigeria limekuwa likisheheni mitandao ya kijamii ya nchi hiyo na kuzua hisia mseto, wanamitindo wa kigeni na wasanii wa sauti wakiwekewa mabano ya kufanya kazi zao kuanzia Oktoba 1. Na wadhibiti ni wanasema ni kuhakikisha vipaji vya ndani havikosi nafasi za kazi. Naam, sasa hatua ya kukiuka agizo hilo kunaweza kuvutia faini hadi dola 2,000. Naam, sekta ya matangazo nchini humo inakadiriwa kuwa na thamani ya takriban dola milioni 450, lakini hii itakuwa na ufanisi gani kwa wanamitindo wanaotafuta fursa? Tayari Nigeria ilikuwa imeweka kodi ya takriban dola 240 kwa kila mwanamtindo wa kigeni anayetumika katika tangazo. Maoni kwenye mitandao ya kijamii yamegawanyika kwa kiasi fulani. Na Dead Etis Main anasema kwamba hatua hiyo anasifu hatua hiyo, huku baadhi wakidai kwamba italeta fahari kwa Nigeria, haswa kwa wale wangependa uwakilishi wa kutoka nyumbani. Wengine hawakubaliani na yeye kama Caleb Moro ambaye anahoji kuwa hatua hiyo iwapo itatokea basi marufuku huenda zikachukuliwa sawa na nchi nyingine dhidi ya Nigeria na mataifa mengine. Sasa awali nimezungumza na Kelvin Twise, mkurugenzi wa Jackson Group, wakala wa masoko akiwa visiwani Zanzibar. Nilianza kwa kumuuliza anachukulia vipi hatua hiyo ya ujasiri kutoka kwa serikali ya Nigeria. Tumsikize.
Yaani kwa upande wa serikali kujaribu kulinda na kukuza fursa za Wanigeria katika upande wa kutokea kwenye matangazo na kukuza sanaa, inawezekana inaonekana ni kitu kizuri, na Nigeria washafanya hivi kwa namna nyingi, na vile vile walishaweka system ya kumonitor matangazo, kwa sababu hamna kinachoenda hewani kwenye soko la Nigeria hata kama kiko DSTV bila approval na malipo kwenye local authorities. So ni fursa nzuri kwa upande mmoja, lakini inaacha maswali mengi kujua enforcement yake kutokana na kwamba kuna kampuni nyingi ambazo ni za kimataifa zinafanya biashara Nigeria, zina target Nigeria, na zingine sio tu zinaangalia Nigeria, lakini ukiangalia industry kama ya betting na kadhalika, wao wanaangalia region kubwa zaidi. So tutakuwa tunafuatilia kujua watawezaje kuimplement na kuzuia hawa watu ambao ni sio wa Nigeria wasitokee kwenye matangazo hayo.
Naam, unaona itakuwa na athari gani hasa katika tasnia yenyewe kwa ujumla?
Nadhani kwa wale ambao wanafanya sanaa ndani ya Nigeria kama ni voice artist pamoja na wabunifu mbalimbali pamoja na watu wanaokuwa wana act kwenye matangazo, itakuwa ni nzuri kwa sababu inaongeza fursa nyingi ya kulazimisha kazi hizi zifanyike ndani ya Nigeria kwa kutumia wa Nigeria. Lakini sasa ukija kwenye swala la watangazaji, ambapo hapo inakuwa mtihani mkubwa zaidi, kwa sababu kuna kampuni nyingi kubwa za bia na hata mambo mengine tofauti tofauti ambazo unakuta kwamba ubunifu wa matangazo yao unakuwa unaangalia zaidi Pan African view na vile vile wanakuwa wanaangalia global view. Sasa hapo inakuja swala la kwamba kama unaangalia tangazo ambalo ni kutarget Afrika nzima na hilo tangazo Nigeria ipo, kwa jinsi nilivyoelewa, ina maana wao as long as Nigeria lazima iwe Nigeria tu. Kwa hiyo mtihani mkubwa utakuwa zaidi kwa watu wa masoko na agency zao kujua watawezaje kufanya kazi ambayo ni 100% lazima wawe compliant na sheria hii mpya ya Nigeria.
Je, itakuwaje nchi zingine labda wataamua kuiga mfano wa Nigeria, labda wa Nigeria wataathirika kivipi?
Kwa hiyo kwa kuangalia zaidi, wao wana advantage moja katika nchi za Afrika. Nadhani population yao ni kubwa, uchumi wao ni mmoja wa top 3 katika bara la Afrika. Kwa hiyo ina maana kwamba itawalazimisha Sana watu kubadili mfumo wa jinsi wanavyofanya matangazo, kuhakikisha kwamba matangazo ya Nigeria yanatengenezwa kwa ajili ya Nigeria na kwa sheria za Nigeria. Na huku nje inawezekana ikawa ni kitu ambacho kitakuwa trend mpya, lakini kama soko lako ni dogo, inakuwa ni ngumu sana kuweza kuweka sheria kama hii na kulazimisha watangazaji wafuate hiyo kwamba lazima voice over artists wote wawe local.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mahakama Kuu nchini Kenya itahitimisha vikao vyake Ijumaa wiki hii vya kusikizwa kwa kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais uliofanyika tarehe 9 Agosti uliomtangaza William Ruto kama rais mteule. Majaji wataandika muktasari wa hukumu hiyo wikendi kabla ya kutoa uamuzi wao Jumatatu ijayo alasiri. Na malafu raia wa Afrika Kusini wanatazamiwa kuanza kutumia sarafu mpya kuanzia mwaka 2023 baada ya baraza lake la mawaziri kuidhinisha muundo mpya wa sarafu ambayo utakuwa na maandishi katika lugha zote rasmi ya maeneo Afrika Kusini yakiwekwa kwenye upande mmoja wa sarafu hizo. Mabadiliko makubwa ya mwisho yaliandikishwa mwaka 1989. Na rais wa Senegal Macky Sall anadai kuwa taifa hilo litahitaji dola bilioni 5 za uwekezaji ili kuendeleza awamu inayofuata ya miradi muhimu ya gesi nchini humo. Kulingana na Sall, mradi huo utaanza kufanya kazi ifikapo mwaka 2024 au mwaka 2025, na sehemu kubwa ya uzalishaji wa awali utaelekezwa kwa mauzo ya nje ili kusaidia kukuza uchumi unaosuasua. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde sekta ya ufumaji na jinsi inavyovunja kingo za soko la kimataifa. Tusonge mbele. Kote barani Afrika, mali na bidhaa za kiasili zimeanza kukita mizizi ya kibiashara na kuongeza pato la kiuchumi, sio la nchi tu, lakini pia la wafundi mchundo. Na mfano mmoja wa bidhaa kama hii inapatikana nchini Rwanda, ambapo kikapu cha kitamaduni cha nchi hiyo almaarufu kama Agaseke au kikapu cha amani kimekuwa ni ishara ya mazao mema na kunawiri kwa uchumi wa kijamii. Katika mwaka 2005 mke wa rais wa nchi hiyo Janet Kagame alizindua rasmi kutengenezwa kwa kuuzwa kwa mifumo rasmi ya kikapu hiki ambacho sasa miaka zaidi ya 10 baadaye kinauzwa kwa bei ya angalau dola 50 kwa kila kikapu kimoja katika masoko ya kimataifa na katika tovuti. Juhudi mbalimbali zimewezesha zoezi hili zima, ikiwemo mafunzo darasa kwa mafundi ambao wengi ni wanawake, kutoa mafunzo ya kufanya mauzo katika masoko ya nje na pia kutoa ufadhili wa kifedha. Mojawapo ya juhudi hizi ni ile ya MHGB Creative inayoongozwa na vijana na ambao mwaka 2021 ilifanya juhudi za kunakili sawa na kuuza wazo hilo nje ya nchi kupitia majukwaa ya kijamii yenye dhamira ya kutumia sanaa na hadithi kuelimisha ulimwengu na kusimulia hadithi ya Afrika na utamaduni wake kwa kupitia barobaro. Na kwa sasa naungana naye Catherine Karanja ambaye anawakilisha mradi huu wa kufanya nakala rasmi ya vikapu hivi vya Master Weavers hapa nchini Kenya. Catherine, karibu sana katika Mitikasi Leo. Labda nini haswa ilisababisha mradi huu kuweza kubuniwa?
Wakati tulikaa tukaona hii kazi inafanywa, hawa mama wanafanya, wafumaji wanafanya kazi yao, tulitaka dunia ijue habari hizi, na tunataka kusema hizi habari tukiwa Waafrika, tunasema hizi habari tukiwa sisi wenyewe. Hatutaki mtu atoke nje akuje aseme hizi habari, sisi ndio tunataka kusema.
Na labda zoezi hili, mradi huu umekuwa na manufaa gani hasa katika jamii?
Wafumaji wenyewe wameweza kujisimamisha, wameweza kutengeneza hizi baskets, wanaweza kuziuza, zinajulikana duniani. Sisi tunawasaidia sasa kuweza kuuza, tunawafunza, tunaongea hii habari. Hii kitabu inasema kazi wanayofanya, hizo pesa zinarudi katika jamii. Tunawafundisha kuuza katika mtandao, kutumia simu, kutumia WhatsApp, kupiga picha baskets zao hizi baskets na kuweza kuuza online hasa ni kuwasaidia yani.
Mbona Karanja basi tuweke katika kila kitu, tuweke katika kitabu hiki?
Kwa sababu watu hawaelewi, tunataka watu wajue hii habari. Hichi kitabu ni kizuri. Ukiona hata kama ni US ama UK, mahali pengine, ukiona ni kitabu kizuri unaweza kuelewa, inakuvutia, alafu unauliza About hawa wafumaji, unauliza hizi baskets utazitoa wapi? So ni kueneza hii habari.
Kando na kwamba wanawake wale ambao wapo katika ufumaji wa vikapu hivi wameweza kunufaika moja kwa moja kupitia na mauzo tuseme yale ambayo mmewasaidia. Kwa ujumla kabisa, ukiweka mtazamo wa Rwanda, swala hili zima la ufumaji limeweza kusaidia katika swala zima la uchumi?
Limeweza, manake hawa watu sasa wanajitegemea, wamepata kazi, wanaweza kuuza, hizo senti zinarudi kwao nyumbani. Hawa mama wanajitegemea, hawangoji kusaidiwa, wanajisaidia wenyewe.
Shukran sana Catherine. Wakati Japan ilipotangaza kutoa dola trilioni 1.5 za Kimarekani kwa biashara ndogo ndogo, mpango huo ungenufaisha, wengi walidhani mpango huo ungenufaisha miji mikubwa pekee kama Tokyo na Osaka, lakini kuna miji mingine inayojulikana kuwa na uvutiaji sawa na huo. Tazama.
Hivi ndivyo Tokushima inajulikana zaidi, mimea mingi ya kijani kibichi na kilimo cha vijijini. Mji uko katika kisiwa cha kusini mwa Shikoku na umekuwa ukitaabika kutokana na kuzeeka na kupungua kwa idadi ya watu kwa zaidi ya nusu karne. Lakini mji huu wenye chini ya watu 5,000 ndipo shule mpya kabisa ya bweni inajengwa kwa lengo la kutoa mafunzo kwa kizazi kijacho cha wajasiriamali wa Japan. Shule hiyo ni ya watoto wa miaka 15 hadi 20 na itakuwa ya kwanza na ya aina yake itakapofunguliwa Aprili mwaka ujao. Mwanaume aliyesimama nyuma ni Chikahiro Terada. Yeye ndiye bosi wa kampuni ya ujasiriamali ya Sansan yenye makao yake huko Tokyo na pia ni mtaalamu wa kuweka kadi za biashara kidijitali. Yeye ni mgeni hapa, lakini ameungana na mfanyabiashara wa hapo na kuchagua Tokushima.
5、6 年ぐらい前から。
Miaka 5 hadi 6 iliyopita nilianza kujiuliza kama kuna kitu kingine chochote ninachoweza kufanya. Hapo ndipo nilipofikiria elimu. Hakuna ruzuku ya kifedha kutoka kwa serikali ya mitaa, lakini walitupa shule iliyoachwa na kiwanja. Tumeweza pia kuchangisha dola milioni 15 kutokana na michango na kupitia mfumo wa kodi wa ndani.
Zaidi ya kampuni 30 sasa zinaunga mkono hili, nyingi zikiwa za Kijapani lakini pia za kimataifa kama vile Deloitte. Na katika nchi ambayo wanafunzi wengi wasomi wametamani kwa muda mrefu kujiunga na mashirika makubwa hadi hivi majuzi, mipango yake kabambe imevutia sana, huku zaidi ya wanafunzi 500 kutoka kote Japan wakihudhuria maelezo mafupi ya kujua kuhusu nafasi 40 za mwanzo zilizopo.
Na iwapo ilikupita hayawi hayawi, hatimaye huwa mtandao wa Twitter umesadiki amri na kuwapa watumiaji wake kitufe cha kuhariri. Kwa sasa Twitter inafanya majaribio na itazindua kipengee hicho katika wiki zijazo kwa wateja wa Twitter Blue inayogharimu takriban $5 kuitumia. Alafu wanasayansi wamefukua mabaki ya dinosa huko Zimbabwe. Dinosa ambaye anaaminika kuwa mkongwe kuwahi kuishi miaka milioni 230 iliyopita Afrika. Eneo ambalo ugunduzi huo ulifanyika limekuwa likishuhudia shughuli nyingi za gesi katika siku za hivi karibuni. Mwisho wa Mitikasi hii leo, nasema shukran za dhati panapo majaliwa eka miadi nami kwa sasa hivi, lakini nasema shukran za dhati. Ni Lynace Mwashighadi, hadi wakati mwingine.